Hii ni Mtoro TV.
Mtazamaji wa Mtoro TV, leo timu nzima ya Mtoro TV tuko mbali kidogo na mkoa wa Dar es Salaam, tuko mkoa wa Pwani Mumba, katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyeji wetu ni nani hapa? Labda mtazamaji anataka kujua.
Mwenyeji wetu hapa ni Sheikh wa mkoa wa Pwani ambaye ni Sheikh Hamisi Mtupa.
Hamisi Mtupa. Kama ambavyo amezungumza mwenzangu hapa Mumba binti Faraji, tuko hapa Kibaha maili moja mkoa huu wa Pwani katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyuma yetu hii ni hoteli.
Ndio, sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hoteli ya Njueni ambapo kwa makaribisho mazuri kabisa tumeweza kukaribishwa hapa Mungia, timu nzima ya Mtoro, lakini pia wageni mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusherehekea wote kwa pamoja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumekaribishwa hapa, tumeweza kupata breakfast ya nguvu kabisa, kwa maana ili jambo liweze kwenda kwa vizuri kabisa.
Mtazamaji, kama hivi ambavyo ameweza kuongea mwenzangu, nyuma yetu hii ni hoteli ya Njueni ikijulikana Njueni Hoteli, ambapo waandishi wa habari wa Mtoro TV wako hapa, lakini pia wageni maarufu, wageni maalum watakuwepo hapa katika hoteli hii katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka 1443 Hijiria. Tuko Kibaha, mkoa wa Pwani, maulidi ya mkoa wa Pwani. Nini wakitarajie Waislamu kote duniani?
Waislamu kote duniani watarajie mambo yaliyokuwa mazuri kabisa, na wana Kibaha wametuandalia mambo mazuri.
Twaib.
Nimepata kusikia fununu fununu Sheikh wa mkoa wa Pwani ameweza kuandaa hili jambo kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo watarajie mambo ambayo yaliyokuwa mazuri na waendelee kutufuatilia Mtoro TV.
Basi endelea kutufuatilia Mtoro TV, tutaendelea kukupa update kila muda unavyotaraji. Nyuma ya kamera yuko Zuberi mwana wa Kisule, lakini
Ndio, yuko na Jafari pia Chinks.
mimi ni Sheikh Mungia mwenzangu ambaye nitakuwa naye kuhakikisha kwamba mambo hayo nayapata kwa sauti na picha iliyo nzuri.
Mimi naitwa Mumba Faraji.
Basi subscribe Asili Mtoro, twende hatua kwa hatua. Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443, twende pamoja.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 443.
Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokutanabaishia awali kwamba leo siko eneo ambalo umelizoea. Leo niko mkoa wa Pwani katika mji mdogo huu wa Kibaha. Hapa ni maili moja ambapo mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataadhimishwa. Haya mazazi haya kwa mkoa wa Pwani akiwa yameandaliwa na Shekhe wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamis Mtupa ambaye niko naye pembeni hapa, lakini mengi bila shaka utataka kuyasikia kutoka kwake. Labda Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamis Mtupa, kwanza nikwambie salamu aleikum na hongera kwa kufanikisha hivi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hapa unaongea moja kwa moja na Mtoro TV na bila shaka watu watataka kufahamu itakuwaje hii 1443 kwa mkoa wako wa Pwani.
Wallahi ni nuru na ala nur, nuru juu ya nuru. Kwa mara ya kwanza kabisa mkoa wetu wa Pwani, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunaadhimisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ngazi ya kimkoa. Tunafanya maulidi katika kila wilaya, inafanya mfungo sita na katika tarehe nyingine, lakini kwa mwaka huu tumeona basi zile za wilaya zitafanyika, lakini tuunganishe nguvu ya pamoja na wilaya zote tufanye maulidi ya kimkoa, na tukaazimia basi tuanzie hapa makao makuu ya mkoa ndani ya mkoa wetu huu wa Pwani, wilaya hii ya Kibaha. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwa mara ya kwanza kabisa tunalifanya kimkoa, mkoa wetu wa Pwani.
Ikiwa kama hivi ambavyo unatanabaisha Sheikh wa mkoa kwamba ni mara ya kwanza, nini wakitarajie wana Pwani, wana Waislamu wote kwa ujumla ndani na nje ya Tanzania?
Slogan yetu, kauli mbiu yetu, Pwani tumetia nia ya mabadiliko. Pwani tumetia nia ya mabadiliko. Mabadiliko ya kwanza ndiyo haya, kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu kuyafanya maulidi kuwa ni chachu ya maendeleo. Kukusanyika kwetu hapa maana yake tuwe na jambo ambalo linatusukuma kwenye maendeleo, na kwa maana hiyo leo hapa Mheshimiwa Mufti pamoja na mgeni mwalikwa ambaye yeye atakuwa amemkaribisha, kutakuwa na uzinduzi mkubwa wa mpango mkakati wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 43 kwa ajili ya maendeleo na mikakati mbalimbali ya Uislamu na Waislamu ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Kwa hivyo uzinduzi huo utafanyika usiku wa Maulid Day leo hii ndani ya viwanja hivi vya stendi ya maili moja hapa mjini Kibaha.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni shekhe wa mkoa wa Pwani ambaye niko naye hapa akitanabaisha, lakini pia amegusia swala la ujio wa shekhe na mufti wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana ambaye tutakuwa naye hapa, lakini sambamba na mgeni mwalikwa atakaye kuja naye. Labda tu kwa faida ya mtazamaji, tuliongea kidogo tukiwa tuko Dar es Salaam pale juu juu. Mtazamaji anataka kujua kwenye zoezi la zafa mara tu baada ya swala al asr kutakuwa na kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza wanapwani watakishuhudia na wanakibaha na wengine ambao tutakuwa nao?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa na zafa ya mfano, zafa ambayo kwa kweli itaongozwa na madaris, itaongozwa na mashehe wa wilaya za mkoa wa Pwani zote na mashehe wa kata zote, walimu wa madaris, lakini pia kina mama ndani ya mkoa wa Pwani katika wilaya zote wamejipamba kwa mavazi ambayo yenye kufanana, ambalo tasuru nadhirini, yanawafurahisha wale watazamaji. Hilo watu walitarajie kuona leo zafa fupi iliyokamilika vigezo vyote biidhnillahi taala.
Hivi karibuni alifanyika maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam na chini ya mwenyekiti wenu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam alifanya tukio kidogo ambalo nyinyi masheikh wa mikoa mlishtuka kidogo. Kulikuwa na keki yenye uzito wa kilo 100. Wanapwani labda watakuwa na surprise gani?
Sisi tuna bilioni 43.
Wao wana bilioni 43 na yote haya utayapata. Endelea kufuatilia Mtoro TV. Lakini mtazamaji, nikwambie mara tu baada ya swala ya Isha ndipo maulidi haya yataanza rasmi. Cha kufurahisha, kama huna bando hakikisha sasa unafanya mchakato wa kuwa na bando kwenye simu yako. Mtoro TV tutakuwa live, tutakuwa mubashara muda ambapo maulidi yanaanza biidhnillah, lakini mpaka tutakapokuwa tumefika tamati ya maulidi tutakuwa tuko live kupitia simu yako ya mkononi. Ingia tu katika simu yako ya mkononi, andika Masjid Mtoro, basi tukio hili utalipata moja kwa moja kuanzia muda wa swala ya Isha itakapokuwa imekwisha. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Leo tuko mji mdogo wa Kibaha katika mkoa huu wa Pwani. Twende hatua kwa hatua, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama tulivyokuambia, tuko katika muendelezo wa kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa siku hii ya leo tumekuambia tuko maeneo ya Kibaha, tuko mkoa wa Pwani, ambapo tukiwa katika sherehe hizi za mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yameandaliwa vyema kabisa na Sheikh wa mkoa huu wa Pwani ambaye ni Sheikh Hamisi Mtupa, na pembeni yangu hapa niko naye Ukhti Mariam Muhammad ambaye yeye ni mwenyekiti lakini kwa upande wa fedha pamoja na uchumi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ukhti Mariam, wakati ninaongea na wewe pembeni, nazungumza na wewe, nilikuwa nakwambia, je, kwa mwaka jana sherehe kama hizi zilikuwepo ama ndio kwanza mwaka huu sherehe hizi ndo zimeanza?
Kimkoa kwa mwaka jana zilikuwa kiwilaya, lakini kwa mwaka huu zimekuwa kimkoa. Katika mkoa wa Pwani umekuwa ni kupitia uongozi wa shehe wa mkoa Sheikh Hamis Abbas Mtupa, ndio imekuwa kama mara ya kwanza kwake.
Na ukiangalia moja kwa moja maandalizi ni mara ya kwanza kwa chini ya usimamizi wa Sheikh Hamisi Mtupa kufanya jambo hili. Zile harakati ama shamra shamra kwa sasa hivi zinakwendaje?
Kiukweli shamra shamra zipo na hata mabadiliko makubwa sana yapo kwa upande wake. Kiukweli tuko vizuri, tunajiandaa na hili zoezi, na muda mfupi hapa tutakuwa katika maandamano kutoka kwenye Masjid Hijiria kule TANESCO, ili kujua kwamba tunaadhimisha siku hii ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi binafsi nimefurahi, nafikiri kwa niaba ya jumuiya JUAKITA na wakina mama wote wa wilaya Kibaha mjini na mkoa mzima wa Pwani, wakiliona hili jambo ambalo tunaliadhimisha watakuwa wako vizuri sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Sheikh Hamisi Mtupa anaendana kabisa vilivyo na ile kauli ya Mufti ya jitambue, tubadilike na tuache mazoea?
Kabisa, yuko vizuri katika slogan ile, jitambue, badilika, tusifate mkumbo au mazoea.
Unawaambia nini akina mama wa mji huu wa Kibaha? Unawaambia nini?
Wakina mama wa mji huu wa Kibaha, wakina mama wa Kiislamu kupitia JUAKITA na wale ambao wana mapenzi sana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naambia kwamba siku hizi ni muhimu kuziadhimisha.
Kwani ni kumbukumbu ipo tangu enzi na azali. Kwa hiyo ni nzuri.
Na imekuwa imejijengea taswira kwamba akina mama kujiweka nyuma nyuma katika majambo kama haya. Wewe unawaambia nini ama wito wako kwao ni kitu gani?
Wito wangu kwa akina mama wa Kiislamu kwamba tusiwe nyuma, tuwe na shimeshime, tupende matokeo au kumbukumbu, hasa kwa kipindi hichi cha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, na tumekuambia leo tuko katika mkoa huu wa Pwani katika mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timu nzima ya Mtoro iko hapa tukiwa tunaenda vyema kabisa na jambo hili ambapo sherehe hizi zimeandaliwa na Sheikh wa mkoa huu wa Pwani, Sheikh Hamisi Mtupa. Endelea kuwa na sisi, usitoke, baki hapo hapo, endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike, lakini usisahau pia kucomment, kuweka comment yako.
Mtazamaji, ukiwa bado unaendelea kuyafuata haya kupitia Mtoro TV, umeweza kumuona Sheikh wa mkoa, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya fedha wa mkoa akiwa amezungumza na mwenzangu Mumba binti Faraji. Nimelazimika kumtafuta mwenyekiti wa kamati nzima ya maandalizi. Niko naye hapa kama ambavyo unamuona, nafasi nzuri, yeye mwenyewe yuko vizuri, lakini hakika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mkoa wa Pwani yakiwa yanafanyika hapa viwanja vya Maili Moja Kibaha, mambo ni mazuri na mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Labda mwenyekiti, kwa faida tu ya mtazamaji, kwanza jina lako na nini wakitarajie katika mazazi haya?
Naitwa Karimu Mtambo. Mimi ni mwenyekiti kwanza wa kamati ya mipango na uchumi ya mkoa, vile vile ni mjumbe wa baraza la BAKWATA. Ndio. Na kwa nafasi yangu hiyo basi nikapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya shughuli yetu ya Maulidi kwa ajili ya mazazi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Shughuli nzima hii ni kwamba kwanza mwenyekiti wetu wa shughuli hii alikuwa ni mwenyekiti, ni mkuu wa mkoa. Kwa maana tulitarajia mwaka huu tufanye tofauti kidogo, tuliweke jambo hili liwe zito, liwe jambo la kimkoa, na kwa hiyo mwenyekiti alikuwa ni RC wetu na mimi nilikuwa ni makamu mwenyekiti. Lakini kwa sababu shughuli zake nyingi, shughuli nyingi nimezisimamia mimi. Kitu ambacho tuna tofauti sana na shughuli ambazo zimepita, safari hii tunataka kufanya utofauti kidogo. Kwanza maulidi ya leo inaanza na vitu mbalimbali. Kutakuwa na zafa ambayo baada ya swala alasiri tutakuwa na zafa toka msikiti wetu wa Hijra, tutatembea mpaka kufika hapa ambapo tunategemea kwamba mufti atapokea yale maandamano. Lakini tulianza shughuli hii wiki moja kabla, kama ambavyo katika wilaya mbalimbali tuliwaagiza vile vile wafanye shughuli mbalimbali za kufanya usafi, kutoa damu na vitu vingine, kupeleka sabuni hospitali. Tulifanya hivyo. Sasa leo ndio tunahitimisha. Sasa shughuli ya leo hapa sisi ni shughuli yetu kubwa. Tunafanya shughuli kubwa ambayo kama unavyoiona tumeagiza madrasa 7 kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa na nje ya mkoa wetu. Lakini vile vile tumealika watu mbalimbali ambao watakuwepo hapa, hasa mashehe toka katika mikoa ya jirani, na tunategemea kwamba mgeni wetu rasmi huenda atakuwa ni Waziri Ulega, lakini mufti atakuwepo vile kama mgeni maalum. Kama unavyoona ilivyo tofauti kabisa na siku zingine, safari hii tunataka kufanya iwe tofauti, na kuanzia hapa tunataka miaka mingine inayokuja mbele basi tuboreshe zaidi, kwa maana ya kwamba watu wafurahi na kila kitu. Kwa mfano tumeandaa vitu vyote ambavyo vinavutia ili kila mmoja aone maulidi hii ni maulidi ambayo kweli kuna utofauti na maulidi zilizopita.
Labda nini wajifunze maeneo mengine, maeneo ya jirani kupitia sasa mkoa wa Pwani?
Tunachosema ni kwamba ushirikiano. Kwamba sisi hapa tulichofanya ni kwamba tunaamini kwamba shughuli kama hii ni shughuli ambayo inakwenda ngazi mbalimbali. Kama nilivyosema, tumemshirikisha mkuu wa mkoa, tumeshirikisha vyombo vyetu vya serikali kwamba shughuli hii huwa ya waumini wote, hata wale wasiokuwa waumini vile vile tunawakaribisha katika shughuli hii, kwamba tunataka ule umoja na mshirikiano katika Uislamu na katika sisi.
Mwenyekiti, nikushukuru na nikutakie tu maandalizi mema kusubiri muda utakapokuwa umefika.
Inshallah. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mambo ndo kwanza yanaanza kuwa moto. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, uchumi na mipango akizungumza kwa kina namna ambavyo wao wana Kibaha wamejipanga, wana Pwani wamejipanga, lakini pia wana maili moja hapa ambapo ndipo yatakapofanyika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatahitimishwa hapa. Tumemsikia Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, tutakuwa naye hapa, lakini pia tukimtegemea Mheshimiwa Waziri ambaye tutakuwa naye hapa pindi tu muda utakapokuwa umefika. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Na mtazamaji, basi ni kwamba haya ni mambo tu ya mchana ambayo tumeweza kuletea hapa mara tu baada ya kuongea na viongozi hawa wakuu kabisa. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamisi Mtupa, naye alizungumza mambo kadha wa kadha kwamba kwa sasa hii ni mara yao ya kwanza. Lakini upande wako Binti Faraji, nadhani ulibahatika kuongea na mwenyekiti wa kamati ya fedha JUAKITA, naye alikuwa naye pia kuzungumza labda.
Mwenyekiti, naam, na uchumi. Yeye kwa wito wake amewaita akina mama kuweza kufika katika ghafla hii ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema kiukweli Sheikh wa mkoa huu wa Pwani Hamisi Mtupa ameweza kwenda na ile slogan ya Mufti ambayo inayosema tujitambue, badilika na tuache mazoea.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jitambue, badilika, mazoea.
Kwa hiyo amesema amekwenda nayo vile ambavyo inavyotakikana. Naam.
Na hiki ndicho ambacho sisi tumejaribu kukitafuta tu kwa muda huu wa mchana, na kama hivi ambavyo umefuatilia interviews ambazo tumezifanya mchana huu wa leo, ikiwa ni mwaka 1443 Hijiria, mwaka wa Kiislamu.
Naam.
Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume. Na Mtoro tuko wapi leo?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko maeneo ya Kibaha, tuko mkoa wa Pwani, Kibaha maili moja. Kwa hiyo popote pale ambapo unatufuatilia matangazo haya moja kwa moja, tukiwa hapa katika mkoa huu wa Pwani Kibaha, tunakukaribisha na wewe kuja. Mambo ndio yanaanza, shamra
Na matangazo haya mara tu baada ya swala ya Isha, maulidi yataanza. Mtoro tumejipangaje?
yanaanza.
Mtazamaji anataka kujua.
Tumejiandaa vyema sana. Tuwakumbuke kwamba kuna zafa ambayo saa 10 baada ya alasiri, lakini kuanzia mida ya saa 8 pale tutakuwa na mufti wetu hapa Sheikh Abubakar bin Zuberi.
Naam, saa 10 baada ya asiri. Naam.
Mengi mazuri tutapata kutokea kwake.
Lakini pia mara tu baada ya swala ya Isha tutakuwa tuko hapa Mtoro TV, tutakupa live matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya maili moja.
Naam.
Tutakuwa mubashara.
Naam.
Hakikisha kwamba unaingia online ama YouTube ya Mtoro, andika tu Masjidi Mtoro live, utaipata pale tukio la moja kwa moja katika viwanja hivi vya Kibaha maili moja.
Naam.
Mimi ni Sheikh Mungia.
Mimi naitwa Mumba Faraji,
Nyuma ya kamera yuko Zuberi mwana wa Kisule.
lakini na Jeffrey Chings pia yupo hapo.
Tuko nao pamoja. Mrusha matangazo yuko Abedi Mbonda. Kwa pamoja tunasema tumejipanga, tumebadilika, tumejitambua, lakini pia subscribe Masjidi Mtoro.
Naam. Na tunaacha mazoea.
Shukrani.
Hii ni Mtoro TV.